Yeah, just what a day ni wako Jaco TV, wako Jaco Online. Another day tuko moja kwa moja kuendelea kukupa mambo moja mbili tatu yanaendelea mtaani. Yes, kama kawaida maana mama hivi Madam Cutie.
Shega tu.
Yeah, are you okay?
I'm good.
Wanasema mali bila daftari potea bila habari. Unaamini kuhusu hilo?
Kabisa.
Kwa asilimia ngapi?
Yeah, sure. Kwa asilimia zote.
Ah, nipe ushahidi.
Jamani, lazima mtu uweke ushahidi pembeni. Huwezi kuwa really ndio unauandika sasa.
Ah, huwezi kuweka pembeni, shahidi lazima uwe nao kabisa.
Kama ukimkopesha mtu lazima umuweke kwenye, mamangu anasema mchoramo, unamchora kwenye daftari.
Sawa. Umemkopesha mtu milioni 1 utasahau kweli?
Baadaye unakumbuka ya kwa sababu maisha ya ndugu yangu, huwezi ukapeleka vitu yani vikaenda tu ovyo, lazima viende vitu professional way.
Ah. Yeah, just watching. Zuchu vipi? Kijola chake ulichukua?
Nini Zuchu?
Kijola kwa Zuchu.
Zuchu sikufanikiwa kuchukua kijora.
Ah, mambo yalikuwa mengi. Kwa hata kwenye show hujaulizia, hujahudhuria.
Ya mambo yalikuwa mengi sana. Ya kwenye show sijaingia though, kulikuwa kuna watu wengi sana. Amefanya kazi nzuri, watu wanam appreciate kazi zake.
Ni appreciate it.
Ya, sana niliona.
Yeah. Na kwa kweli sasa hivi watu wanamfuatilia sana, ukiangalia ngoma zake zimekuwa viral na nini, watu wanaendelea kubang kila siku.
Ya, so namuona mwenyewe yani analeta vitu vizuri daily, yani analeta ule uhalisia katika jamii, mambo ya ujanizidi, wakiwenza kama wote, mambo ya kutambiana, si unaelewa?
Sure. Afu jambo la wekeza siku hizi limekuwa big deal eh? Sababu naona watu wa nyimbo ya Zuchu wakiweza na wamebeba kama vile ndio goma la taifa yani.
Kawaida hiyo. Ya ujanzidi imechukuliwa kwa asilimia kubwa sana hasa kwa wanawake.
Yeah.
Ya mambo ya kutambia, si unajua tena mambo ya michambo,
Kuna kale kavesi, unajua Zuchu naye mchokozi sometimes. Kuna kale kavesi anakwambia hujanzidi nikikukuta nitakufanyaje, sijui nitakupiga, sijui nitakunyikwira.
makonzi.
Yeah, just good but still unajua sometimes kuna katika maisha kuna vitu vinatokea happen little, na msanii anapoimba kitu muda mwingine anaimba kutokana na kile kinachotoka kwenye moyo wake.
Yeah.
Sasa sijajua Zuchu sio ilimkuta hiyo situation au ni moja ya situation anayoipitia. Unajua muda mwingine unaweza kuimba kitu alafu unakipitia wewe mwenyewe.
Zuchu bana, katika interview yake niliona jana Refresh, alisema yeye anaimba kutokana anaona katika jamii mambo yanaendelea, sio kwamba anaongelea maisha yake binafsi.
Yeah.
Ya ameimba kutokana na vitu vinaonekana, sio unaelewa.
Wewe unavyoona ana bifu na mwanamke mwingine kwa sababu kama ukiangalia yeye wako na mahusiano na Diamond this time, you know. So huwezi kuona labda kajiimbia mwenyewe labda na Mondi kuna mwezi anakuwa anamletea mambo fulani hivi.
Kwa hiyo sasa hapo mimi siwezi kumsemelea kwa sababu yeye mwenyewe kashasema hajaimba kwa ajili yake.
Sababu Mondi naye wa moto ujue.
Eh?
Mondi naye wa moto ujue. Tani kumekucha.
Kuna heka heka za hapa na pale.
Joto la juu.
Ai.
Hivi umeona kuna video ameposti Chino alikuwa yupo kwenye show ya Chris Brown.
Ya nilionaga ile video yake post ya.
Uliona eh? Ya, alikuwa kwenye show ya Chris Brown alafu kuna namna kama alikuwa anasikitika hivi. Yaani the way big show alafu ukiangalia Tanzania yeah, sometime unajua unaishi unatamani kuwa kwa mtu fulani alafu huwezi kwa sababu ya vile tuseme opportunity ya mtu ambaye unamtazamia ni kubwa kuliko ya kwako.
Anawisha yeye. Kweli. Cha muhimu ni juhudi tu.
Ni kupambania.
Ukiwa una juhudi nyingi, ya unaweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Ya unaweza kuwa zaidi ya yule ambaye unatamani uwe.
Kweli.
Ukifocus na kitu ambacho unakitaka kwa moyo mmoja, basi Mungu ataweka blessings zake, maisha yataenda.
Yeah. Kwa hiyo juhudi nadhani ni bora zaidi kuliko uwekezaji katika kufanya kitu.
Vyote unaweza ukaweka uwekezaji afu ukawa hauna juhudi. Kwa hiyo vyote vinashikamana.
Kwa hiyo juhudi zinaweza zikawa nyingi lakini uwekezaji ukawa mdogo na kuna mafanikio.
Inabidi upambane katika uwekezaji, unapambana, juhudi ziwe nyingi, unataka kufika sehemu fulani, huwezi ukafika kwa kubweteka, kwa kulala, hapana, lazima upambane.
Yeah, you just watch.
Huwezi kwa natamani kuwa kama mtu fulani, natamani kufika sehemu fulani, then hauna unachokifanya ili kufika pale, utafikaje sasa kama uweki effort zako kwenye hicho kitu ambacho unakitaka?
Kitu tunatumiaga vinywaji ambavyo vinakusababisha usilale. Kwa mfano ukiwa na shughuli zako za usiku.
Hapana. Sina shughuli za usiku.
Atoka kweli tu.
Shughuli gani?
Shughuli za usiku, yeah. Kwa hiyo unajua kila mtu ana shughuli za usiku.
Zipi hizo?
Unajua kama wanafunzi ni watu ambao wanapenda kusoma. Sasa unakuta labda usiku wanatumia vinywaji kama vile kahawa, energy, you know, right. Wewe unatumia gani ni usiku kabla ya kulala? Yaani kama ukisema leo mimi sitaki kulala, so nataka nipite usiku niwe macho mkavu.
Kwanza kabisa mimi napenda sana kulala.
Unatumia.
Kwa hiyo sijawahi kutumia vinywaji vinifanye nisilale. Kwa hiyo hata kama nahitaji kusoma nafanyaje, nitasoma.
Oh shit.
Yaani nitajiwekea ule muda wangu ambao najua huu muda nitakuwa niko very active, sitalala.
Okay.
Kwa hiyo nitasoma. Ile muda wangu wa kulala ukifika, nalala.
Yaani ngoja nikuingilie kidogo hapo. Basi tofauti na kinywaji, umeuliza kinywaji kilevi.
Kinywaji, yes, kitu ambacho anatumia labda.
Kinywaji.
Kilevi. Ni kitu gani chengine unachofanya wewe ambacho kinakufanya ushindwe kulala au uwe active ni nini? Yaani tofauti na vinywaji kile.
Yaani ukikitumia tu hicho unakuwa ulali.
Yeah. Maana naona kwenye kinywaji umekimbia.
Jamani. Okay,
Na amekimbia kabisa.
Labda alcohol.
sasa so alcohol, yani Kama nilivyosema, mimi napenda kulala.
Ukisema alcohol, yeah.
Kwa hiyo sijawahi kutumia kinywaji cha aina yoyote ili nisilale. That's why nikiwa na mishemishe zangu nazifanya mapema ili ule muda wangu wa kufika nikitaka kulala nalala kwa maana. Lakini napendaga sana Azam Energy nikiwa na kazi zangu nyingi, labda siku nataka nifue, nifanye usafi nyumba nzima nini. Nyoka ile inakuwaga very active, yani sitoki.
Inakuwa active juu yako.
Yeah, nafanya kazi zangu zote, lakini nisipokunywa nikifua nguo mbili tatu niko hoi, nimechoka, niko taaba.
Ah, okay. Yeah, wanasema hivi kuna kitu kimoja wanakiongeleaga kwamba kila binadamu mkubwa lazima ana cha kitoto anapenda. Ni kitu gani cha kitoto unavutiwa nacho?
Cha kitoto.
Eh.
Jamani.
Yeah, mchezo labda kitu fulani ambacho cha kitoto ambacho unakipenda. Ah, lazima uwe nacho kitu cha kitoto ambacho unakuwa unapenda zaidi. Katuni?
Katuni no.
Animation, yani mambo ya watoto watoto yale.
Yaani hapana, katuni no. Sipendi kitu cha kitoto.
Au unapenda zile juisi za watoto zile? Kuna namna lazima unapenda kitu fulani.
Exactly, mimi kuna mshikaji wangu ambaye namuonaga. Mwanangu yani ni mtu mzima na sasa hivi age yake yani same tu na mimi. Lakini nafikaga time anakaaga dakika 2 azipiti, lazima anyanyue shati
Oh my God.
Ajitemea mate.
Kwa nini jamani?
Yani sio kusema labda kuna ukinyaa kuna nini, hapa ni kashazoea.
Ni situation ya kitoto ambayo unakuwa nayo.
Yani ni hiyo hali ya kitoto. Wewe nini unachofanyaga?
Yeah, cha kitoto. Au hutaki kutuambia hapa? Wapo jako za kusikiliza.
Uko nacho hadi leo unaona kabisa toka utotoni ulikuwa ukikifanya.
Ni utoto.
Yeah.
Hamna, mbona sina kitoto.
Sio Basi hata kudeka.
Jamani.
Maana kudeka.
Kwani kudeka ni kitu cha kitoto jamani? Ah, sio kweli. Deka na deka lakini sio kitu cha kitoto.
Okay. Kwa hiyo wewe una kitu chochote cha kitoto ambacho unapendelea kukifanya?
Sijui maybe sijajichunguza lakini I don't know.
Sio? Sawa. Je, ni sheria gani ya nchi ikigeuzwa itakuathiri zaidi? Ya kutembea. Wakisema kutembea mwisho saa 2.
Hiyo mchanganya hiyo.
Kisha? Hicho ndio kitu ambacho kitakuaffect zaidi.
Saa 2 vipi ndugu zangu? Ni mbona kama hapo ndo kumekucha. Sema haitaniathiri peke yangu, hata nyinyi wenyewe hapa. Maana sasa saa ngapi mpo nje?
Hivi unaamini kuna Watanzania hawajui katiba ya nchi?
Yeah, wapo.
Kweli? Ni asilimia ngapi unaona unaweza kuona labda asilimia Wewe mwenyewe hujui katiba ya nchi?
Mimi mwenyewe sijui kivyo ndugu zangu. Siseme wengine.
Oh.
Zungumzia mimi kwanza.
Sasa ni sababu gani inayofanya watu wengi wasisome katiba? Kwani katiba si zinauzwa? Zingine zinagawiwa?
Nafikiri hili swali hili la kuwarudishia hawa
Viongozi hao.
serikalini viongozi, kwa sababu naamini kabisa hili jambo inatakiwa wao wawe wanalifahamu.
Watujibu. Kwa sababu raia wengi hawajui katiba.
Especially sisi wa raia wa kawaida hakutolijua inakuwa noma hata kwa sababu haitushughulishi sana. Sababu sisi tushazoea kwenye mihangaiko yetu hapa na pale nini na nini, lakini hawa viongozi hawa tukija kugundua mtu hajui katiba vibao Kabisa.
Inakuwa shughuli mzee. Hatari. Lakini pia ni uongozi gani ukipewa unaweza ukafiti?
Mimi?
Yeah. Uongozi gani kwenye serikali leo tukakupatia nchi yetu ikanyooka?
Hivi ukiangalia mimi nafaa kweli kwa kiongozi?
Ah, inawezekana hiyo. Inawezekana kwa sababu ya the way.
Mai wangu. Hapana.
Kwa nini tusikupe uongozi?
No.
Hutaki kabisa. Kwa hiyo tukikupa uongozi wetu utatupigia vibaya vibaya, lafu lafu.
Mtanitoa. Dakika 2 ni nyingi.
Mimi mbona naona maajabu haya. Yaani uongozi wowote choose, kuna ubunge, kuna uwenyekiti, kuna udiwani, kuna Mama Samia.
Mtendaji.
Yaani Mama Samia hutaki tena.
Hutaki.
Mwenyewe kujiongoza nashindwa.